Na muda wake, basi pia ana uwezo wa kumpatia yeye mtoto. Sasa ili tuunganishe maudhui ile, tuanze pale ambapo Nabiyullah Zakaria alayhi salatu wassalam alipomuelekea Allah, anasema hunalika daa Zakaria rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Hunalik ay fi dhalika alwaqti, katika wakati ule, alladhi raa fihi Zakaria karamata Allahi li Maryam, Zakaria alipoona takrima ya Allah aliyomfanyia Maryam, daa rabbahu, na yeye akamuomba Mola wake, mutawassilan wa mutadarria, hali ya kufanya wasila na kunyenyekea. Daa rabbahu, alimuomba Mola wake akisema, qala rabbi habli min ladunka, ewe Mola wangu nipe, habli, nipe zawadi. Hiba ni kitu ambacho mtu anapewa bila ya kutoa badala. Rabbi habli, ewe Mola wangu nipe mimi, min ladunka ay min indika, kutoka mbele zako, dhurriyatan tayyiba, mtoto aliye mwema. Neno tayyiba ay saliha mubaraka, mwema mwenye kheri, mwema mwenye baraka. Baraka maana yake ni alkhair alkathir, ni kheri nyingi. Usinipe mtoto mwenye shari. Innaka samiu dua, innaka hakika yako, samiu dua ay mujibun liduai man nadaka, hakika yako ni mwenye kujibu. Neno samii sio kusikia tu na ukaacha habari hapo hapo, ni mujibu, ni mwenye kuitikia. Samiun ay mujibun, ni mwenye kujibu. Liduai man nadaka, ni mwenye kujibu dua la yule mwenye kukuita. Allah subhanahu wa ta'ala alipokisikia kilio na maombi ya Nabiyullah Zakaria alayhi wa ala nabiyina salat wassalam, fanadatuhu almalaika, pale pale Jibrilu alayhi salatu wassalamu akamwita. Tulisema jana neno malaika limekuja katika sigha ya jamu, ubira anhu bismi aljamaa ta'dhiman lah, limetumika jina la wingi hapo malaika, kana kwamba malaika wengi, kumbe ni Jibrilu tu. Lilitumika tamko hilo ta'dhiman lahu liannahu raisuhum, kwa sababu yeye ni katika viongozi wa malaika. Kwa hiyo kana kwamba aliitwa Nabii Zakaria na malaika wengi, lakini aliyemwita ni Nabiullahi ni Jibrilu alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo anasema fanadatuhu almalaikatu ghafla, pale pale malaika Jibril akamwita Zakaria, wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, na hali ya kuwa Zakaria qaimun amesimama, yusalli anasali, fil mihrab ay fil masjid, ndani ya msikiti. Al mihrab kama fassara al-Imam As-Suyuti rahimahullah, al-masjid ni msikiti. Ay kwa maana nadahu Jibrilu hala kaunihi Zakaria qaiman fi salah, Jibril alimwita Zakaria wakati ambapo amesimama anasali. Na hii ina maana kwamba maombi yanayoletwa ndani ya sala kujibiwa kwake kunakuwa ni rahisi mno kuliko yale yanayoletwa nje ya sala. Kwa hiyo Muislamu anapokuwa na haja asali, alafu amuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, majibu yake yanakuwa ni ya haraka. Kwa hiyo anasema fanadathu almalaika, Jibril alayhi salatu wassalamu akamwita Zakaria. Chukua tafsiri hii Jibril, usifasiri malaika wakamwita. Sasa malaika wakamwita wengi hao, ni malaika hapo kusudio lake ni Jibril alayhi salatu wassalam. Wakati gani aliitwa? Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab, hali ya kuwa Zakaria amesimama anasali msikitini. Na hapa kuna faida nyingine, unaweza ukamzungumzisha aliye ndani ya sala. Haramu ni aliyekuwa ndani ya sala kuzungumza, lakini aliyekuwa nje ya sala anaweza akamzungumzisha aliye ndani ya sala. Jibrilu alayhi salatu wassalam alimwita Zakaria akiwa yumo ndani ya sala. Naeleweka vizuri? Naam. Kilichokuwa haramu ni aliyeswali kuzungumza, na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja alikuwa anawaswalisha masahaba zake, akiwa ndani ya sala akagundua kwamba udhu kumbe hana, akawaambia nisubirini, akatoka akaenda akaoga, akarudi akaendeleza sala. Sasa neno nisubirini, hapana ongea na waliokuwa ndani ya sala. Sasa Qur'ani inatupa maelekezo kwamba Jibrilu alayhi salatu wassalam alimwita Zakaria wakati wa sababu hiyo wao ni wao halia, wa huwa qaim, wao halia, na hali ya kuwa Jibril na Zakaria amesimama yusalli fil mihrab. Sasa nini alichokisema Jibril? Maelezo ya Jibril ni haya yafuatayo: anna Allaha yubashiruka, Allah anakupa habari njema. Bishara ni habari njema, ni zile habari ambazo ndani yake kuna furaha, ndio bishara. Allah anasema katika Qur'an, alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati, alafu wabashiri sabirin, wape habari njema wenye kuvumilia. Kwa hiyo inna Allah au anna Allah yubashiruka, hakika Allah anakupa habari njema. Habari zenyewe ni nini? Biyahya, kumpata mtoto anayeitwa Yahya. Ni mtoto na jina lenyewe kalitoa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Zakaria kwa sababu amesema habli, nipe, kwa hiyo kapewa mtoto na jina lake. Hakupewa hata fursa ya kutoa jina yeye mwenyewe. Na hiyo ndicho kitu cha kupewa. Unaopewa kitu usitake kuleta nahau, pokea kama ulivyopewa. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala amempa Zakaria mtoto pamoja na jina. Hawezi akasema sasa Mungu, kwa nini usiniachie mwenyewe nitoe jina? Wewe umetaka upewe bwana. Na aliitwa Yahya ili aweze kuuendeleza ukoo wa mzee Zakaria. Kwa hiyo anasema anna Allah, hakika Allah yubashiruka, ay yubashiruka bighulamin, anakupa habari njema ya kupata kijana, tena ghulam, kijana mwanamume, ismuhu Yahya. Qur'ani hapa inatufundisha jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka mzee Zakaria ajue aina ya mtoto. Mara nyingi hakuna mtu anayejua aina ya mtoto isipokuwa baada ya kuzaliwa. Hapa mzee Zakaria amepewa aina ya mtoto hata kabla hajazaliwa. Kwa hiyo anaishi akijua kwamba mke wangu atabeba ujauzito wa mtoto mwanamume. Ni vizuri? Yaani hili kapewa habari mapema, asiwe na wasiwasi kwamba atapata mtoto, tena mtoto mwenye mwanamume.
Jambo ambalo wazazi wengi hawatarajii mtoto gani atakayekuja mpaka pale atakapokuwa ima amejifungua. Labda sasa hivi kwa sababu kuna taaluma za kiafya za kidaktari zimetanuka, baada ya mimba muda fulani ndio inajulikana kwamba mtoto aliyekuwa ndani ima mmoja au mapacha au hivi, lakini kabla ya hapo haya yalikuwa hayapo. Ismuhu Yahya, jina la mtoto huyu ni Yahya. Mmoja katika washairi anasema wasammaituhu Yahya li Yahya, nimemwita Yahya ili apate kuwa hai. Walam akum bi amri llahi sabila, lakini kama Mwenyezi Mungu akimchukua mimi katika amri ya Allah sina njia. Lakini lengo la kumwita Yahya ili apate kuwa hai. Kwa hiyo anasema anna Allah yubashiruka bi Yahya, hakika Allah anakupa habari njema za kupata kijana aitwaye Yahya, musaddiqan bikalimatin min Allah, ay musaddiqan bi Isa. Kijana huyo atakuwa ni mwenye kumsadikisha Isa atakapokuja. Musaddiqan bi Isa mu'minan bi risalatihi. Kijana huyo musaddiqan bi kalima, atakuwa ni mwenye kulisadikisha neno. Tulisema jana kalima hapa ni Nabii Isa alayhi salatu wassalam, ndiyo kalima, kwa sababu ameumbwa kwa kun. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Kwa hiyo ndio maana akaitwa neno. Kwa hiyo Yahya atakuwa musaddiqan bikalima, ni mwenye kulisadikisha neno, kwa maana musaddiqan bi Isa, atakuwa ni mwenye kumsadikisha Isa. Mu'minan birisalatihi, atakuwa mwenye kuamini ujumbe wa Isa. Musaddiqan bikalimatin min Allah, atakuwa ni mwenye kulisadikisha neno kutoka kwa Allah ambaye ni Isa, ndiyo kalima. Wa sayyidan, na atakuwa ni bwana. Hapa ulama wana khilafu, ulama tafsiri wana khilafu. Neno sayyidan wa hasura wa nabiyan min as-salihin linarudi kwa nani? Kwa Zakaria, kwa Yahya au kwa Isa? Kuna walilolirudisha kwa Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam. Huyo kalima musaddiqan bi kalima, kalima ndio ane sifa zinazokuja huku mbele zinamhusu Isa alayhi salatu wassalam. Musaddiqan bi kalimatin min Allah, atakayelisadikisha neno litokalo kwa Allah ambaye ni Isa. Wasayidan, na huyo Isa huyo atakuwa ni kiongozi, ayasudu qaumahu, atakuwa anawaongoza watu wake. Wayufawiqa, na atakuwa yupo juu yao. Wahasuran, na atakuwa mwenye kujikinga nafsi yake na matamanio ya wanawake, ndio maana ya hasur. Hasuran ay yahbisu nafsahu ani shahawat, ataikinga nafsi yake na matamanio. Iffatan wa zuhda, kwa ajili ya kujikinga na kuipa nyongo dunia. Na ndiyo maana Isa mpaka amenyakuliwa kupelekwa mbinguni hakuwahi kuoa. Kwa hiyo hasuran, na atakuwa ni mwenye kujikinga na matamanio ya wanawake. Wa nabiyan minas salihin, na atakuwa ni mtume miongoni mwa waja wema. Ay wa yakunu nabiyan minal anbiya'i salihin, Isa atakuwa ni mtume miongoni mwa mitume walio wema. Mzee Zakaria alayhi salam alipopewa bishara hii kwamba atapata mtoto jina lake ni Yahya, na huyu mtoto atakuja kumsadikisha Isa alayhi salatu wassalam, hili jambo lilimpa taabu kidogo, akastaghrib, akaona ni jambo geni, akamuuliza Jibril. Qal, akasema rabbi anna yakunu li ghulamun, Mola wangu Vipi mimi nipate mtoto mwanamume? Waqad balaghni alkibaru, na hali ya kuwa utu uzima ushanifika. Hilo la kwanza. Hii ni mani, ni kizuizi cha kwanza cha kutopata mtoto. Ongezea wa mraati aqir, na mke wangu ni tasa. Kwa hiyo wana sifa mbili, wana sababu mbili za kutopata mtoto. Sasa ulama tafsiri wanasema hapa mzee Zakaria alijisahau. Haya hakupaswa kusema, kwa sababu alisemaje? Rabbi habli, nipe. Sasa wewe unataka kupewa alafu unaleta hoja. Wewe umesema upewe bwana, na unaamini atakayekupa ana nguvu. Sasa hii kusema anna yakunu li ghulamun wa qad balaghni alkibaru wa imraati aqir inatoka wapi? Kama unaamini yule unayemuomba ana uwezo wa kutekeleza maombi yako, huna sababu ya kuwa na shaka. Lakini hii ndiyo tabia ya mtu anapoahidiwa jambo hasa analolitamani. Kweli bwana utanisaidia bwana? Kwa hiyo anakuwa na ile hali fulani ya wasiwasi. Sio kwamba alikuwa hana uhakika kuhusu Allah, alikuwa hana tuhuma kuhusu Allah jalla waala. Kwa hiyo mzee Zakaria anamuuliza Jibril, anna yakunu li ghulamun, itawezekana vipi bwana? Anna bimaana kaifa, itakuwaje mimi nipate kijana? Waqad balaghni alkibaru, na hali ya kuwa utu uzima ushanifika. Wa mraati aqirun, na mke wangu ni tasa. Qur'ani lugha sahihi ilibidi iwe wa mraati aqiratu, sababu si muannath bwana, lakini kwa sababu sifa ya utasa hana isipokuwa mwanamke, ndio maana haikuchungwa hapo mizani ya kilugha. Wa mraati aqirun, na mke wangu ni tasa. Tasa ni yule mwanamke ambaye hana kizazi, hatutarajii kupata mtoto hapo. Kwa hiyo anasema kaifa yaatina alwalad, vipi atatujia sisi watu wawili mtoto? Waqad balaghni alkibaru, na hali ya kuwa tayari ushanifika utu uzima, ay adrakatni shaykhuha, uzee ushanifika. Wa kana umruhu hina dhak, na ulikuwa umri wake mzee Zakaria wakati huo 120 sana, miaka 120. Kwa hiyo umri kama huo tena hutarajii kupatikana mtoto hapo. Wa mraati aqirun ay aqimun, na mke wangu ni tasa. Kama hujui tasa maana yake, la talid, hazai. Wa kanat zawjatuhu, na alikuwa mke wake binta 78 sana, alikuwa ni binti wa miaka 78. Na hivyo ndivyo inavyokuwa mara nyingi kwamba mwanamume anakuwa umri wake upo juu, mwanamke anakuwa chini. Mara nyingi huwa hivyo, lakini usione ajabu kutokea ikawa mke mkubwa kuliko mume. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemuoa Bibi Khadija akiwa na umri wa miaka 25, yeye Bibi Khadija ana miaka 40. Lakini mara nyingi au ghalib mwanamume huwa mkubwa umri wake kuliko. Sasa 120 na miaka 78. Kwa hiyo hapa sababu zote za kupata mtoto hazipo, na ndiyo maana Nabiullahi Zakaria alayhi salatu wassalam akawa kidogo ana wasiwasi, itakuwaje? Qal, akasema Jibril akimjibu Zakaria, kadhalik, mambo yapo hivyo hivyo, hali yako hiyo hiyo uliyokuwa nayo wewe na mke wako, hivyo hivyo ndivyo mtapopata mtoto. Kama yale matunda Maryam alikuwa analetewa nje ya wakati wake, basi ndivyo hivyo hivyo na wewe utapata mtoto pamoja na hali mlizokuwa nazo. Kwa hiyo qala, akasema Jibril, kadhalika, kama hivyo, Allahu yafalu ma yasha, Allah anafanya alitakalo. Allahu yafalu ma yashau, Allah anafanya alitakalo. La yu'jizuhu shay'un, halimshindi jambo.
Mzee Zakaria pamoja na maelezo yote, lakini akaona nipewe alama, nipewe alama itakayoonesha mke wangu mjamzito. Qala rabbi ij'al li aya. Mzee Zakaria akasema, Rabbi, ewe Mola wangu, ij'al li aya, nipe alama. Aya bimaana alamatan ala hamli imraati, nipe alama itakayoonesha kushika ujauzito mke wangu. Hii sawa sawa na Nabiullahi Ibrahim. Nabiullahi Ibrahim alipomuuliza Mwenyezi Mungu, kaifa tuhyi almauta, ya Rabbi, unahuisha huisha vipi waliokufa? Akamuuliza, awalam tu'min, huamini? Qala bala, asmaa, naamini, walakin liyatma'inna qalbi, nimeuliza ili tu moyo wangu upate kutulizana na kutuama. Na ndicho hapa anachokifanya Nabiullahi Zakaria alayhi salatu wassalam, rabbi ij'al li aya, Mola wangu. Na ametumia lugha ya adab ya maombi, rabbi ij'al li aya, Mola wangu nipe alama itakayojulisha kubeba ujauzito kwa mke wangu. Qala, akasema, ayatuka, alama yako, alama ya kujua kwamba mkeo sasa ni mjamzito, alla tukallima nnasa, kutozungumzisha watu, hautawazungumzisha watu, thalathata ayamin, ndani ya siku tatu, illa ramza, kama unataka kusema utakuwa unaashiria tu. Hiyo ndio alama. Na wakati mwingine anasema usipende kuuliza uliza, maana sasa kafanywa bubu wa muda, kataka mwenyewe, sikataka alama bwana. La tasal an ashya, msiulizie ulizie vitu hivi pia, hii haramu, hii inafaa, mtaharamishiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowafarishia, alipowataka watu watekeleze ibada ya hija, akaja mtu mmoja kumuuliza, ya Rasulullah, fi kulli sana, kila mwaka tuhiji? Mtume akakaa kimya. Ya Rasulullah, fi kulli sana, ewe Mtume, kila mwaka tuhiji? Mtume kimya. Baadaye akawaambia, kama ningelijibu ingelikuwa ni lazima kila mwaka watu waende hija, msingeliweza. Hiyo mwaka mara moja tu, maisha yako yote mara moja mtu huwezi. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukauliza jambo ukapewa majibu yasiyokuridhisha. Mzee Zakaria anaambiwa ayatuka, alama yako ya kujua kwamba mke wako sasa ni mjamzito, alla tukallima nnasa, ni kutozungumzisha watu, kutoweza kuzungumza na watu, thalathata ayamin, ndani ya siku tatu, illa ramza, isipokuwa kwa kutoa ishara tu. Ukitaka maji ya kunywa unamwambia, akikusalimia nyosha mkono tu, akitaka kusema hawezi. Ay alamatuka alaihi, alama yako juu ya huo ujauzito, alla taqdira ala kalami nnas, kutoweza kuzungumza na watu, illa bil ishara, isipokuwa kwa kutoa ishara. Na hilo litakwenda thalathata ayyam, ndani ya siku tatu. Na haya yatatokea maa annaka sahihun sawiyun, pamoja ya kuwa ni mzima, sio bubu, lakini hautoweza kusema. Ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayamin illa ramza wadhkur rabbaka kathira, na mtaje Mola wako kwa wingi. Pana swali hapa, hatoweza kuzungumza, lakini wakati anaambiwaje wadhkur rabbaka kathira, atatumia ulimi gani? Na ulimi umefungwa. Hutoweza kuwazungumzisha watu siku tatu, lakini wakati huo anaambiwa na Allah wadhkur rabbaka kathira. Jibu lake alichozuiliwa yeye ni kuzungumza na watu, ama kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Akisema subhanallah, ulimi unafunguka, lakini nipe maji ya kunywa, ulimi unafunga. Naeleweka vizuri? Akisema subhanallah, Alhamdulillah, la ilaha illa Allah, ulimi unafunguka. Lakini akisema naenda sokoni, haisemekani, hawezi kutamka. Kwa hiyo ulimi mmoja, na hili lipo wazi na wala sio jambo la kulibisha. Sisi tuna macho, lakini usiku bila ya taa huoni, mchana unaona vizuri, lakini katika kiza huoni. Kwa hiyo ulimi huo huo mmoja, akitaka kumtaja Allah unatamka, lakini akitaka kuwazungumzisha watu ulimi umejifunga. Kwa hiyo hizi ndizo alama alizopewa Nabii Zakaria ili kujua kwamba mke wake kashajifunga ujauzito. Wadhkur rabbaka kathira, na mtaje Mola wako kwa wingi. Ay udhkurullaha dhikran kathira, mtaje Allah utajo ulio mwingi, bilisanika, kwa huo huo ulimi wako. Shukran ala ni'ma, hali ya kuwa ni shukurani ya neema. Hapa tunafundishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa neema tumshukuru na tumtaje. Neema aliyopewa Zakaria, yeye kwa mujibu wa umri wake na hali ya mke wake ilikuwa si watu wa kupata mtoto. Allah amewapa neema ya mtoto. Sasa shukurani ya neema hii ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anasema wadhkur rabbaka kathira, na mtaje Mola wako kwa wingi, wasabbih, na mtakase, bil ashiyi wal ibkar. Al ashiyi ni awakhir nahari, mwisho wa mchana, kwa maana ya jioni, wal ibkar, na asubuhi. Kuna baadhi ya ulama tafsir vipande hivi viwili wamefasiri kwa maana ya sala, sala za usiku na sala za mchana. Bil ashiyi ni sala za usiku ambazo inaingia magharibi na al-isha. Al-ibkar sala za mchana, alfajri, dhuhuri na al-asr. Kuna waliofasiri hivyo, na hii ikiwa na maana kwamba muda wako wote mtaje Allah, sababu mchana na usiku, jioni na mchana ni vitu vinakutana. Ukitoka mchana unaingia jioni, ukitoka jioni unaingia mchana. Inatakiwa muda wote umtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema ni min dhikri aljuz'i wa iradatul kull. Imetajwa sehemu tu, lakini inakusudiwa muda wote umtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anasema wasabbih bil ashi, na mtakase Mola wako wakati wa jioni, wal ibkar, na wakati wa asubhi. Ay kwa maana nazihi llaha an sifati naqs, mtakase Allah kwa kumuepusha na sifa za mapungufu. Biqaulika, kwa kusema kwako subhanallah, fi akhiri nahari, mwisho wa mchana, wa awalihi, na mwanzo wake. Waqila, na pamesemwa almurad, kinachokusudiwa hapo, salli lillah, sali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo habari za mzee Zakaria alayhi salatu wassalam zimemalizika. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, wa idh qalatil malaikatu ya Maryam. Maryam ambaye alikuwa analelewa na Zakaria mdogo, sasa ameshakuwa mtu mzima. Malaika anamzungumzisha. Wa idh qalatil malaika, kumbuka aliposema Jibril, ya Maryamu, ewe Maryam, inna Allaha astafaki, hakika Allah amekuteua, watahharaki, na amekutakasa. Amekuteua tofauti na wanawake wengine wanaopata watoto kupitia wanamume. Wewe Mungu amekuteua kumbeba mtume wake Isa alayhi salatu wassalam. Watahharaki, na amekutakasa, na kuto kuguswa na wanawake na wanamume. Wastafaki ala nisa'il alamin, na amekuteua kuliko wanawake wote wa zama zako. Wa idh qalat almalaika, kumbuka aliposema Jibril, ay udhkur waqta qawli almalaika Jibril, kumbuka wakati ule wa kauli ya malaika Jibril aliposema, ya Maryam, ewe Maryam, inna Allaha astafaki ay ikhtaraki min baini sairi nisa, amekuteua kati ya wanawake wengine. Fakhassaki bilkaramat, akakuhusisha kwa kukupa karama mbalimbali. Wataharaki, na amekutakasa. Ametakaswa na nini? Minal adnasi, kutokana na uchafu. Al adnas najsi, wal aqdhar, na uchafu. Wa mimma ittahamaki bihi alyahud, na kile walichokutuhumu nacho Mayahudi. Minal fahisha, Mayahudi walipomuona na Maryam ametoka kule na mtoto wake amembeba, akamwambia ya Maryam, ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghiya, vipi bwana, baba yako hakuwa mchafu, hakuwa muovu, mama yako hakuwa mzinifu, huyu mtoto umempata wapi? Allah akamtakasa Maryam, sio kwa kuongea Maryam, aliongea mwenyewe mtoto akiwa bado mdogo, ndo kwanza amezaliwa. Qala ana Abdullah atani alkitab waj'alani nabiyya waj'alani mubarakun aina kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya. Mtoto anamtakasa mama yake, sawa sawa na kile kisa cha yule Juraij. Juraij ambaye mwanamke malaya akaenda akamsingizia amezini na Juraij. Juraij alikuwa mcha Mungu, katengeza kibanda chake nje ya mji huko anafanya ibada. Mwanamke mmoja mzinifu akaenda kwa Juraiji kutaka kumtoa katika dini. Alivyoona amegoma Juraij, akamtafuta mchunga mbuzi akazini naye akashika ujauzito. Alipoulizwa mimba hii ya nani, akasema ni ya yule anaifanyia shehe yule, yupo kule kijijini kule, ndo yake. Watu wa mjini wakaenda na marungu wakavunja vunja nyumba wakampiga. Jamani, vipi unaifanya mcha Mungu mzinifu wewe hivi na hivi? Basi akawaambia, naombeni rakaa mbili nisali. Akasali rakaa mbili, baadaye akatoboa akaweka kidole kwenye kitovu. Wewe mtoto sema, nani baba yako? Akasema yule mchunga mbuzi ndiyo baba yangu. Kimya. Kwa hiyo ndo hapa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema inna Allah astafaki, hakika Allah amekuteua, watahharaki, na amekutakasa na tuhuma za zinaa. Mtoto wake yeye mwenyewe ndiye aliyemtetea mama yake. Wastafaki ala nisai alalamin, ay ikhtaraki ala sairi nisai alalamin, amekutakasa wewe dhidi ya wanawake wote wa ulimwenguni. Litakuni madhhara qudratillah, ili uwe ni kielelezo cha uwezo wa Mwenyezi Mungu fi injabi waladin biduni abin, katika kumpata mtoto bila ya baba. Dunia hii ukiuliza aliyezaa bila ya baba ni mtu mmoja tu, ni Maryam alaiha salam. Ya Maryam, ewe Maryam, uqnuti li rabbik, tii, nyenyekea kwa Mola wako. Kwa mazia hii, sifa pekee hii uliyoipata, uqnuti li rabbik, tii kwa Mola wako. Hapa tunafundishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotupa neema, basi turejeshe shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uqnuti li rabbik, rejea tii kwa Mola wako, wasjudi warka'i ma'a raki'in, wasjudi warka'i ma'a raki'in. Hiyo ni itnab, ni kuyarefusha maneno tu, lakini lugha fupi, salli Ma'al musallin, swali pamoja na wanaoswali, kwa sababu imetajwa rukui na sijida, hivi viwili ndivyo vinavyowakilisha ibada ya sala. Ili umjue mtu anaswali, umkute amesujudi au amerukui. Anaweza akasimama mtu lakini wala hujui kama anaswali. Kwa hiyo hizi zimetajwa nguzo mbili kwa sababu ndizo zinazowakilisha ibada ya sala. Kwa hiyo anasema wasjudi warka'i, ay salli lillahi ma'al musallin,
Swali kwa ajili ya Allah pamoja
na wale wanaoswali. Dhalik min anba'il ghaib, maelezo yote yaliyotangulia. Dhalik ay dhalika almadhkur min khabari imra'ati Imran, min khabari imra'ati Imran wa Zakaria wa Maryam wa wiladati Isa, habari ya mwanamke yule mama mke wa Imran, habari ya Zakaria, habari ya kuzaliwa Isa, habari ya Maryam. Ndio hiyo ishara inarudi kule. Dhalik, hayo tuliyokueleza nyuma, tunaanzia kule idh qalat imra'atu Imran, unaanza kule yakusanye yote yale.
Min amba'il ghaibi,
Ni katika habari zimejificha kwako. Min amba'il ghaibi, ni katika habari zilizojificha. Nuhihi ilaika Muhammadi, tunakufunulia. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja baada ya Nabiullahi Isa. Kwa hiyo hana alijualo kuhusu Zakaria, hana alijualo kuhusu Yahya, hana alijualo kuhusu mraata Imran. Kuyajua haya ni wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ongezea, Mtume hakuwa na mwalimu mwanadamu, hakusomeshwa na mwanadamu, labda ukasema haya aliyasoma, bali Qur'ani inatuambia allamahu shadidul quwa, amefundishwa na Jibril, na Jibril si mwanadamu, ni malaika. Kwa hiyo ni habari hizi zinaelezwa, anaambiwa Mtume dhalika min amba'il ghaib, ay ma ghaba anka ya Muhammad, ni katika zile ambazo zimefichikana kwako. Nuhihi ilaika, tunakufunulia. Anasema hadha alladhi qasasnahu alayka min qissati imraati Imrana wa bintiha Maryam albatul wa min qissati Zakaria wa Yahya innama huwa min al-anba'i al-maghiba wal akhbari al-hamma allati awhayna biha ilayka ya Muhammad ma kunta ta'lamuha min qablu, hukuwa unajua habari hizi. Kwa hiyo Qur'ani inataka kusema ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu zimeelezwa habari za watu ambao Muhammad hajakutana nao kwa kurun, kwa kupita karne. Na Qur'ani inatueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni an-nabiyyu al-ummi alladhina yattabi'una an-nabiyya al-ummi, mtume asiyejua kusoma wala kuandika. Kwa hiyo Allah anasema dhalika, hayo tuliyoyaeleza nyuma, min amba'il ghaib, ni katika habari. Neno al-amba ni habari kubwa, kuna khabar na kuna amba, na ndio maana kule katika suratu Nabai Allah anasema amma yatasaalun anin naba'il azim. Naba ni habari kubwa, sio habari za kawaida. Mara nyingi ikiwa habari tu ya kawaida inatumika khabar au akhbar, lakini ukisikia naba, hizo sio habari za kitoto. Kwa hiyo dhalik, hayo tuliyoyaeleza, min amba'il ghaib, ni katika habari zilizopita, ay akhbarun ghaba anka, ni habari kwako wewe hazikuwepo.
Nuhihi ilaik, tunakusimulia ili Makuraishi wajue kwamba wewe ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Nuhihi ilaik wama kunta ladaihim, na haukuwepo mbele zao. Wama kunta ladaihim ay wama kunta indahum, haukuwepo Muhammad wewe mbele zao. Idh yulquna aqlamahum, pale walipokuwa wanatupa zile vijiti vyao vya kupiga kura, nani atakayemlea Maryam? Kuwepo.
Huwa unawaeleza Makuraishi, maana yake ni habari tumekufunulia, usingezijua. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishi katika ulimwengu huo utandawazi, sijui wa Facebook, Twitter, WhatsApp. Ameishi katika ulimwengu, anasema ulimwengu wa kiza, si ulimwengu wa science. Hakuna mawasiliano yatakayomfanya ajue haya isipokuwa min indillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo dhalika min anba'i lghaibi nuhihi ilaika wama kunta ladaihim, ay wama kunta indahum. Ladaihim bimaana indahum, haukuwa mbele yao. Idh yulquna aqlamahum, pale walipokuwa wanapiga kura, yaqtari'un, walipokuwa wanapiga kura, ayyuhum yakfulu Maryama, nani atakayemlea Maryam. Sasa kuwa unazieleza hizi habari ujue kwamba sisi ndiyo tuliokufunulia, na hii ina maana kwamba chochote ukikijua rudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiseme nimejua kwa ujanja wangu, kwa uwezo wangu, kwa akili yangu, kwa maarifa yangu. Rejesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala shukurani. Ay ma kunta indahum idh yakhtasimun wa yatanafasuna ala kafalati Maryam, haukuwa mbele yao pale walipokuwa wanavutana, yakhtasimun wa yatanafasun, na wanashindana, ala kafalati Maryam, juu ya kumlea Maryam. Wama kunta ladaihim, na haukuwa mbele yao, idh yakhtasimun, pale walipokuwa wanavutana kuhusu jambo la Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema idh qalat almalaika. Idh zote au zinapokuja katika Qur'ani hizo zinaitwa ni dharf, lakini nyuma yake kuna fiili ambayo imeondolewa. Ukisikia idh qalat, ay udhkur idh qalat, hapa anaambiwa Mtume sallallahu alaihi, kumbuka, udhkur idh qalat almalaika, anapewa kisa kingine Mtume katika mambo ambayo yeye hakuwepo, ili kuaidi utume wake, kuupa nguvu utume wake, kwa sababu anavieleza vitu ambavyo yeye hakuishi navyo. Kama vile mtu ambaye anakuja kuzungumza, mtu kazaliwa miaka ya 90, miaka ya 80, miaka ya 2000, akawa anazungumza historia ya uhuru, tena akazungumza kama vile tukio lilivyokuwa. Huyu maana yake watu watamshangaa kwamba huyu bwana amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuhifadhi historia. Sasa huyu watu hawatomshangaa sana kwa sababu kasoma katika vitabu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anayaeleza mambo hakusomeshwa na mwanadamu yoyote. Kwa hiyo Allah anasema idh qalat, ay udhkur, kumbuka ewe Muhammad, idh qalat almalaika, aliposema Jibril. Kila neno malaika wewe lipeleke kwa Jibril, sio kafasiri waliposema malaika wengi utakuwa umekosea. Hapo tunakwenda na Jibril alayhi salatu wassalam. Idh qalat almalaika, kumbuka aliposema malaika Jibril, ya Maryamu, ewe Maryam, inna Allaha yubashiruki, hakika Allah anakupa habari njema. Kama kule kwa Nabii Zakaria, inna Allaha yubashiruki, hakika Allah anakupa habari njema. Bikalima, anakupa bishara ya kupata neno. Kalima ay bimauludin, anakupa bishara ya mtoto. Minhu, mtoto huyo anatoka kwa Allah, ay min Allah. Inna Allaha yubashiruk, hakika Allah anakupa habari njema. Bikalimatin ay bimauludin yahsulu bikalimatin min Allah, anakupa bishara njema ya kupata mtoto, lakini mtoto huyu atapatikana bikalima, kwa neno.
Sio kwa kujamiiana, bikalima min Allah, kwa kupitia neno kutoka kwa Allah. Ndio maana akasema bikalimatin minhu, ay minhu min Allah. Anakubashiria kupata mtoto, kuzaa mtoto, minhu ay min Allah. Ismuhu almasihu Isa ibn Maryam, jina lake anaitwa Masih. Masihi maana yake ni mubarak, mwenye kubarikiwa. Hiyo ni laqab, sawa na kusema Abu Hafsi Umar ibn al-Khattab. Hii Umar ni ismu, Abu Hafsi ni laqabu yake. Kwa hiyo Almasihu ni laqab, alafu Isa ndio jina. Wapo watu wanaitwa Abul Qasim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Abul Qasim ni laqab, Muhammad ni ismu. Tuna laqab, tuna kunya, tuna ismu. Kunya ni lile ambalo si lazima lianze mwanzo. Umaru al-Faruq, Umar al-Faruq, Umar ibn al-Khattab anaitwa al-Faruq. Hii ni kunya. Laqab ni ile inakuwa inaanza ima abu au ummu au ibnu. Ibnu Abbas, hii ibnu ni laqab. Ummu Abdullah Aisha, ummu ni laqab. Abu al-Fadli al-Abbas, Abu al-Fadli ni laqab. Sawa. Kwa hiyo anasema ismuhu al-Masih, jina la huyo mtoto anaitwa Al-Masih, mbarikiwa, mwenye baraka. Na ndio maana kule alisemaje, waja'alani mubarakun aina ma kuntu, mwenyewe amesema hivyo. Isa ibn Maryam, Isa mwana wa Maryam, ai kwa maana ismuhu Isa wa laqabuhu al-Masih, jina lake ni Isa na laqabu yake ni Masihi. Wanasabahu ila ummihi tambihan ala annaha taliduhu bila abi. Mungu alimnasibisha Isa kwa mama yake akimpa angalizo kwamba huyu mtoto atazaliwa bila ya baba, na ndio maana akasema ismuhu Almasihu Isa ibn Maryam. Kwa hiyo Maryam anajua atabeba ujauzito lakini usiokuwa na baba. Lakini faida nyingine katika maelezo haya ni kuwaambia wale wanaotangaza kwamba Isa ni mtoto wa Mungu. Mwenyewe Mungu amesema ismuhu Almasihi Isa ibn Maryam. Kwa hiyo Mungu mwenyewe amemnasibisha kwa mama yake. Kwa hiyo hupaswi mtu mwingine kumnasibisha Isa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa Qur'ani inaondoa kabisa ile takataka na dhana kwamba Mungu ana mtoto. Mungu hana mtoto. Kwa hiyo anasema ismuhu Isa, jina lake ni Isa. Sasa usije ukauliza hivi hii Masihi maana yake nini? Masihi ni laqab na maana yake ni mwenye kubarikiwa. Wajihan fi dunya ay sayyidan wa mu'azzaman fihima, wajihan fi dunya wal akhirah. Wajihan ni mwenye hadhi na hishma, ndo maana ya wajiha, ay dha jahin. Wajiha na ni mwenye hishma fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Ay sayyidan wa mu'azzaman fihima, ni bwana, ni kiongozi na ni mwenye kutukuzwa duniani na akhirah. Wa minal muqarrabin, na ni miongoni mwa wale wenye kusogezwa inda Allahi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minal muqarrabin, na ni miongoni mwa wale wenye kusogezwa mbele ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuziorodhesha sifa za Nabii Isa. Miongoni mwa sifa zake, wayukallimu nnasa, na atakuwa anawazungumzisha watu, fil mahdi, akiwa mbelekoni. Ndo kwanza mtoto mchanga atakuwa anawazungumzisha watu. Almahd, kule wanasema utulubu ilma min almahdi ila allahdi, tafuta ilmu tokea upo mbelekoni, kitoto kichanga mpaka unaingia kwenye mwanandani. Kwa hiyo mahd ni kitanda cha mtoto bado mdogo. Wayukallimu annasa fil mahdi, na atawazungumzisha watu kipindi cha utoto. Neno mahdi hapo kwa maana atazungumzisha watu kipindi ambacho bado hawajafikia umri wa kuzungumza.
Na wanasema atakuwa anawazungumzisha maneno ya kiutume, sio maneno porojo. Ukisoma katika Qur'ani aya zingine zinasema alikuwa na tabia, anaenda kwa watoto wenzake, anakaa nao, anawaambia wewe umekula chakula fulani na kesho utakula chakula fulani, afu anaondoka zake. Na kweli kwenye ile nyumba hakwenda, na kweli chakula alichokisema ndicho alichokula, na siku ya pili watakula hicho hicho. Yukallimu nnasa fil mahd, atawazungumzisha watu akiwa mbelekoni, wakahla, na akiwa kijana. Kuhul ni ujana unaokwenda katika utu uzima, ndio maana ya ujana wa hapa. Ai, kwa maana tiflan qabla waqti alkalami, akiwa mdogo atawazungumzisha kabla ya ule wakati wa kuzungumza. Wayukallimuhum kahla, na atawazungumzisha kipindi cha ujana. Al-Imam Zamakhshari rahimahullah anasema wa maanahu yukallimu an-nasa fi hataini al-halataini, maana ni kwamba atawazungumzisha watu katika hali hizi mbili, kalama al-anbiyai, maneno ya manabii, min ghairi tafawutin baina hali tufula wa hali al-kuhula, pasi na kutofautisha kati ya ile hali ya utoto na hali ya utu uzima. Wa minas salihin, na atakuwa miongoni mwa waja wema. Wa minas salihin, ay wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa minas salihin, na atakuwa ni miongoni mwa waja wema. Mama Maryam ulimpata mshangao kama uliompata mzee Zakaria, anna yakunu li ghulamun wa qad balaghni al-kibaru wa imraati aqir. Na mama Maryam naye ulimpata mshangao huu. Qalat, akasema mama Maryam, Rabb, Mola wangu, anna yakunu li waladun, itakuwaje mimi nipate mtoto? Vipi nipate mtoto? Walam yamsasni basharun, na hali ya kuwa hakuna mwanamume yoyote aliyenigusa, sijaolewa, sijakutana na yeyote. Hii mimba na mtoto huyu anatoka wapi? Kaifa yatini alwalad wa ana lastu bidhati zawjin, vipi mimi anijie mtoto, vipi nipate mtoto na hali ya kuwa mimi si katika wale wenye waume, sijaolewa. Qala kadhalik, Jibril akasema kama hivyo hivyo ulivyoelezwa ndivyo hivyo itakavyokuwa hali. Qala kadhalik, akasema Jibril hivyo ndivyo ilivyo. Na kuna baadhi ya wanachuoni wanasema basi Maryam huyu naye alikuwa mtume, si aliteremkiwa na Jibril bwana, si na yeye mtume. Kuna baadhi ya ulama wanaitakidi kwamba manabii wanawake wapo, na ndio maana wanasema huyu kwa sababu Jibril si ndiye alimwendea anamzungumzisha, na Jibril haendi isipokuwa kwa mitume, kwa hiyo Maryam ni mtume. Na ndivyo hivyo wasemavyo kwa mama yake Nabii Musa alayhi salatu wasalam ni mtume. Wa auhaina ila ummi Musa an ardhihi, tumepeleka wahai kwa mama yake Musa amnyonyeshe mwanawe, na yeye mtume. Lakini kaulu ljumhur nasema hapana, Qur'ani inakataa. Qur'ani inasema ma arsalna min rasulin illa rijala, hatukumpeleka mtume yoyote isipokuwa wanamume. Kuwa mama yake Musa anateremshiwa wahai, wahai ule sio wahai huu, ni wahai ilhami, anapewa ilham. Neno auha ila ummi Musa sio hoja ya kuwa mama yake Musa ni mtume, kwa sababu hata nyuki umepelekewa wa auhaina wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyuta. Je, nao ni mitume? Ni ilhamu, sio wahai kama huu wa manabii. Kwa hiyo hata mama yake Isa alayhi salam, Maryam, si mtume. Inakaa vizuri eh? Kwa sababu mara kadhaa Imetokea Jibrilu alayhi salatu wassalam kujitokeza kwa watu wasiokuwa mitume. Amejitokeza kwa masahaba, akija pale kama vile msafiri, mpaka akaenda akaegemeza magoti yake kwa Mtume sallallahu alaihi. Watu walimuona, lakini alikwenda pale katika umbo la kibinadamu. Na alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatuma baadhi ya masahaba, hebu muiteni yule mgeni aliyokuja kutoka nje wamkute. Akawauliza, mnamjua nani yule? Hatumjua. Sema yule Jibril amekuja kuwafundisheni dini yenu. Niliwaambieni mumwangalie na mumuite ili muone hivi toka alipotoka hapa mlangoni toka shapotea, hakuwa binadamu. Kwa hiyo Allah anamwambia Maryam, anaambiwa kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha, kama hivyo wewe kupata mtoto bila ya kuingiliwa, bila ya mume, Allah anafanya au anaumba akitakacho. Kadhalik, kama hivyo, yakhluqu Allahu yakhluqu ma yasha, ay hakadha amru Allahi adhim, kama hivyo jambo la Mwenyezi Mungu ni kubwa, la yu'jizuhu shay'un, hakimshindi chochote. Yakhluqu bisababin min alwalidaini wa bighairi sabab,
Allah anaumba kwa sababu ya kupitia wazazi wawili na bila ya kupitia wazazi wawili.
Na ndio maana wanasema wanadamu duniani wamegawika katika sehemu kuu nne. Kuna mwanadamu hana baba wala mama, Adamu alayhi salatu wassalam. Kuna mwanadamu yeye ana mama tu, Isa alayhi salatu wassalam. Alafu tupo sisi ambao tuna baba na mama. Na hii yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonesha uwezo wake kwamba yeye hashindwi chochote. Kwa hiyo anasema kadhalika, kama hivyo, Allahu yakhluqu ma yasha, Allah anaumba akitakacho. Idha qada amra, anapotaka kuhukumu jambo. Idha qada ay idha arada shay'an, anapolitaka jambo lolote lile. Fa innama, hakika si vinginevyo, yaqulu lah, anasema kuliambia hilo jambo, kun, kuwa, fayakun, linakuwa. Ay idha arada shay'an, anapotaka jambo Allah, hasala min ghairi taakhurin, linapatikana pasi na kuchelewa, wala hajatin ila sababin, wala pasi na kuhitajia sababu. Yaqulu lah, atasema kuliambia hilo jambo, kun, kuwa, fayakun, basi linakuwa. Wayuallimu alkitaba, ay wayuallimuhu alkitaba, Allah anaendelea kusema wayuallimuhu alkitaba, Allah atamfundisha huyo mtoto kitabu. Alkitaba hapo bi maana alkhat, kuandika. Atakuwa na uwezo wa kuandika. Na Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam, moja ya sifa zake kubwa ilikuwa kuandika. Akiandika khati yake utaipenda. Neno alkitaba hapo sio kitabu, alkitabata, alkhat. Atamfundisha kuandika. Walhikmata, na atamfundisha kupatia asadada fil aqwali au fil qawli wal amal, kupatia katika maneno na utendaji. Ndo maana ya alhikma. Wat-Taurata wal Injil, na atamfundisha Taurati na Injili. Taurat ni kitabu cha Nabii Musa alayhi salatu wassalam, na kati ya Isa na Musa imepita kuruni, imepita miaka mingi. Katikati hapa kuna manabii wengi wamepita kabla ya Isa alayhi salatu wassalam. Lakini hii Taurati Nabii Isa alikuwa anaisoma kama vile alivyokuwa akiisoma Injili, ambacho ndicho kitabu chake. Na hiyo ndiyo moja ya sifa za Allah kwa manabii wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, la tuharrik lisanaka litajala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana.
Usipate taabu. Mtume wakati Qur'an anateremshiwa alikuwa na kazi kubwa, anataka muda ule ule ahifadhi. Na hiyo ndio tabia ya mtu anayeanza kujifunza. Hata sisi watu wa kawaida ukianza kujifunza na kitu na hamu nacho, si unataka, unatamani mwalimu msafu mzima siku moja tu aumalize. Sasa mtume na yeye kama mwanadamu alikuwa na raghba, amba la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, sitikise ulimi wako kuharakishia Qur'ani, kidogo kidogo tu. Wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu ala taratibu kidogo, leo aya mbili, kesho ukurasa mmoja, kesho kutwa ukurasa, ndio kusoma. Uwezo ukasoma siku moja kitabu chote ukamaliza, itakuwa sio kusomeshwa, unadanganywa. Kidogo kidogo unafanya muraja na kuja. Sasa ndicho ambacho Allah anasema hapa, wayuallimuhu at-taurata wal injil. Allah atamfundisha mtoto huyo. Haya anaambiwa Maryam kwamba huyo mtoto wake atafundishwa Taurati na Injili. Ai, kwa maana wayajaluhu yahfadhu at-taura, Allah atamfanya aihifadhi Taurati wal Injil na Injil. Wa rasulan ila bani Israil, na Allah atamtuma na kumpeleka akiwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Wa rasulan, na ni mtume, ay wayursiluhu rasula, na atampeleka akiwa ni mtume ila bani Israil, kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo ina maana kwamba Sayyidina Isa alayhi salam, kama walivyokuwa mitume waliopita, mitume waliopita walikuwa wanapelekwa kwa watu maalum, na Nabii Isa alayhi salatu wassalam ametumwa kwa wana wa Israeli. Sasa leo wapo wafuasi ambao si wana wa Israeli. Vipi hawa? Naam, nao wanazingatiwa ni katika hao hao, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakubali wale manasara wa Najran, Nasara Najran, manasara wa Najran ambao walikuwepo zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume aliwazingatia kwamba hawa pia ni Wakristo, ni wafuasi wa Isa, ijapokuwa walikuwa Waarabu. Lakini ile Mtume kusema hawa nao wanaingia katika wafuasi wa Isa, ndiyo na wengine hawa wanaingia humo. Kwa hiyo hawa pia wanazingatiwa, akiwa sijui Mchaga, akiwa nani, akiwa Mkristo, anazingatiwa kwamba naye ni katika wafuasi wa Isa alayhi salatu wasallam. Ijapokuwa hata wakati ule wanaosema kwamba sasa hawa hii Biblia kitabu hichi sio wamekipotosha, ndiyo. Hata wakati huo Mtume anawakubali wale Nasara na Najran, kitabu kilishapotoshwa. Na ndivyo Qur'ani ikawa inasema yuharifuna al-kalim amma wadhi'i. Kwa hiyo Mtume aliwakubali tokea kitabu chao wamekipotosha, na hawa wanaingia katika kundi hilo hilo. Kwa hiyo anasema wa rasulan, na atakuwa mtume ila bani Israil, kwa wana wa Israeli. Anni qad ji'tukum. Qur'ani ilivyo visa vyake kama tulivyosema jana, sio visa vya habari ya fisi na sungura. Inabidi kila nukta uielezee. Hapa pana maneno kadhaa yameondolewa. Wa rasulan ila bani Israil, ilibidi yaje maelezo, akishafika hapo awaambie, lakini Qur'ani haipo hivyo. Wa rasulan ila bani Israil anni qad ji'tukum, ay qailan lahum, atawaambia anni qad ji'tukum, mimi nimewajieni, biayatin min rabbikum, nimewajieni na alama kutoka kwa Mola wenu. Biayatin ay bianni qad ji'tukum bialamatin tadullu ala sidqi, kwamba mimi nimewajieni nikiwa pamoja na alama inayojulisha ukweli wangu. Alama yenyewe anni akhluqu min at-tini kahayati at-tayr, mimi ninatengeneza kutoka kwenye udongo kama vile umbo la ndege. Moja miongoni mwa miujiza ya Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam, alikuwa na tabia anachukua udongo anafinyanga finyanga aina ya ndege, alafu anaupuliza. Akishaupuliza ule udongo ule, anakuwa ndege, anaruka, watu wanamuona. Ndo haya yaliyokuwepo sasa. Anakuja mtu anatengezwa mtu na magongo, kiwete, Anapigwa wewe mapepo, ondoka ondoka, kawa mzima. Wamechukua huko. Lakini hawa ni waongo. Yule alikuwa ni mtume wa Allah. Mwenyezi Mungu miongoni mwa miujiza aliyompa ilikuwa ni hiyo.
Anni qad ji'tukum biaya, mimi nimewajieni na alama
min rabbikum. Na hapa anataka kusema alichokuwa anakifanya hakifanyi kwa nguvu yake, bali kinatoka kwa Mola wenu. Anni qad ji'tukum,
mimi nimewajieni biayatin min rabbikum, na alama kutoka kwa Mola wenu. Anni akhluqu lakum min at-tin, mimi nawatengenezeeni picha itokanayo na udongo.
Kahayati at-tayr, kama vile umbo na sura ya ndege. Fa anfukhu fihi, kisha napuliza katika lile dongo. Ile picha ya ndege niliyoitengeneza kwa udongo ninaipuliza. Fayakunu tayran biidhnillah, ghafla pale pale anakuwa ndege kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ai anfukhu fi tilka sura, napuliza katika hiyo picha.
Fayatiru fatusbihu tayran biidhnillah, anakuwa ndege kwa idhni ya Allah. Qala Ibn Kathir,
wakadhalika kana yaf'alu.
Al-Hafidh Ibn Kathir Abil Fida anasema kama hivyo ndivyo alivyokuwa anafanya.
Yusawiru min at-tini shakla tayrin, anatengeza kutoka katika udongo umbo la ndege. Thumma yanfukhu fihi, kisha anapuliza. Fayatiru ayanan, anaruka, watu wote wanamuona yule. Biidhnillahi azza wa jalla, kwa idhni ya Allah.
Na hapa aliposema fayakunu tayran biidhnillah
ni kuondosha dhana kwamba Yesu anaponyesha. Yesu aponyesha. Na leo Waislamu tumeingia huko, maji haya ukitumia tu unapona. Uongo. Kila jambo lazima ulipeleke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama umesomea mafuta, umesomea maji, sema kwa idhni ya Allah yatafanya kazi. Usiwe na uhakika kwa kusoma kwako wewe ndo tayari eti nimesomea maji haya utapona. Huo ni uongo. Wewe huna alaka na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye ndio anayeponesha. Wewe mwambie tu insha Allah Mwenyezi Mungu atakuponya. Usijinasibishie wewe kwamba ukifanya inakuwa.
Sayyidina Isa alayhi salatu wassalam anawaondolea dhana watu wake. Na haya aliyasema hivi kwa sababu
huyu kazaliwa hana baba. Kwa kuwa hana baba, kuna waliokuwa wanasema ni Mungu na kuna wanaosema ni mtoto wa Mungu. Sasa ili kufuta dhana hii akawaambia hii fayakunu tayran biidhnillah, msije mkaninasibisha mimi katika utendaji. Fayakunu tayran biidhnillah. Wa ubri'u al-akmaha, na ninaponesha wenye maradhi ya mbaranga. Abraha ni mbaranga, ni weupe wa ngozi, ngozi kama vile na babuka babuka, ndio mbaranga.
Wal abrasa, na ukoma. Abrasa
ni ugonjwa wa kukatika katika viungo, vidole, kono. Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi hayo mabaya makubwa makubwa ambayo sasa hivi alhamdulillah ulimwenguni yamemalizika, lakini zamani yalikuwepo. Nafikiria sijui Ng'alu kulikuwa na kambi ya wenye maradhi hayo ya ukoma. Kwa hiyo akmaha ni mbaranga, abrasa ni. Lakini pia wengine wamefasiri neno akmaha kwa maana ni yule aliyezaliwa kipofu. Alikuwa moja ya miujiza yake wa ubriu al-akmaha, na waponya wenye upofu, wal abrasa, na wenye maradhi ya mbaranga, maradhi ya ngozi, mbaranga, weupe wa ngozi. Wa uhyi al-mauta biidhnillah, na nahuisha waliokufa kwa idhni na kibali cha Allah.
Hapa neno idhnillah linarudiwa rudiwa ili kuondoa tuhuma,
kinachofanyika isionekane kwamba Isa naye ana mchango wake.
Na ndio maana kila anaposema wa ubri'ul akmaha wal abras wa uhyi al mauta biidhnillah fayakunu tayran biidhnillah, ili kuondosha dhana kwamba eti mwanadamu na yeye ana jambo la mchango katika kuondosha matatizo. Wa unabbiukum, Sheikh hapa anasema wakarrara au wakurrira lafdhu biidhnillah, na limerudiwa rudiwa tamko idhnillah daf'an litawahhumi aluluhiyya, kwa kuondoa ile dhana na tuhuma ya uungu. Wa unabbiukum bima taakulun, na nitawaelezeni kile mnachokila. Wama tadakhiruna fi buyutikum, na kile mnachokiweka akiba majumbani mwenu. Inna fi dhalika la aya, hakika ndani ya hayo, ndani ya miujiza hiyo kuna alama, lakum, kwenu nyinyi, in kuntum mu'minin, ikiwa ninyi ni waumini wa kweli. Tusimame hapo kwa sababu muda umekwenda. Insha Allahu taala, kesho biidhnillahi tabaraka wa taala tutaendelea kumaliza habari za bwana mkubwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam.